Serikali imewataka wananchi kujenga mazoea ya kupima afya ili kutambua magonjwa yanayoweza kuzuilika ama kutibika katika hatua za awali, hatua ambayo itaokoa fedha nyingi kutibu magonjwa yaliyokomaa. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Seif Rashid ametoa wito huo wakati akizungumza na vyombo vya habari baada ya kumaliza kuongoza harambee ya kukusanya fedha za mpango wa kukabiliana na ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Waziri amesema nia ya serikali ni kuhakikisha wagonjwa wote wanatibiwa na kupona, lakini ni muhimu kwa watu kujenga mazoea ya kupima afya zao kwa kuwa suala la matibabu linahitaji rasilimali fedha kwa ajili ya kununulia madawa, vifaa tiba na wataalamu wa afya wakiwemo madaktari.
Kwanza elimu hiyo ya kutosha, na kwenye eneo hili lazima tuwe na rasilimali fedha ya kutosha na tuwe na rasilimali watu wa kutosha hata kuwezesha kuwafikia watu wengi. Umri ni kitu kigezo kikubwa sana. Umri ni kigezo kikubwa sana kufikia kule na kuhitaji huduma hii. Unapokuwa umri chini ya miaka 40, basi mara nyingi mambo yanakuwa mazuri. Unapozidisha umri baada ya miaka 45, basi tezi dume inakuwa uwezekano wako unakuwa mkubwa na unahitaji huduma hii ya kuweza kupima, kujua.
Naye kaimu mganga mkuu wa serikali Magdalena Muhando alielezea kuwa ugonjwa huo unawapata watu hususan wanaume wenye umri kuanzia miaka 45 bado haujaeleweka vyema kwa wananchi, hivyo serikali imeamua kukusanya uwezo wa kutoa elimu kwa jamii kuhusu uelewa wa ugonjwa huo.
Muda umefika. Hilo ni kitu ambacho kiko siku nyingi na wachache sana katika jamii yetu wanafanya kucheki afya zao, lakini sasa hivi tumeona tulitangaze ili wananchi wapate hamasa ya kuja kufanya uchunguzi.
Harambee hiyo ilikusanya jumla ya shilingi milioni 128,123,000 pamoja na dola za Kimarekani 930 zikiwa ni fedha taslimu na ahadi. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel.